Jiji la Dar es Salaam, moja ya miji inayokuwa kwa kasi kiuchumi barani Afrika, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za uchumi na ongezeko la idadi ya watu. Ukuaji huo wa kiuchumi unatajwa pia kuchochea matukio ya uhalifu, hususan ule wa vifaa vya magari ambao umekuwa kero kwa watu.
Na wizi huu wote unatokea kwa ajili ya kuuza vifaa hivi used. Ndio sababu kubwa ambayo linakuwa wimbi linakuwa kubwa kwa ajili ya mayuzi. Sasa hivi mitaani vimejaa, ukiangalia Makinondoni, Matandale huko au maduka ya kuuza mayused yamejaa ovyo ovyo. Serikali naona sijui kama anadhibiti hili jambo.
Asilimia kubwa sana maduka ndo anachochea kusababisha wizi wa vifaa vya magari, kwa sababu mtu akishaiba anajua sehemu ya kwenda kuuza. Hauwezi ukachukua mzigo kwa kuuza hukujui, huwezi ukauza hata siku moja.
Mtu mpaka mtu aje aamue kuiba bana ni tamaa. Maana huwezi chukua kitu cha mtu kama sio cha kwako.
Wanaotajwa na kunyoshwa kidole kuchochea wizi huu wa vifaa vya magari ni wauzaji wa vipuri na vifaa vingine vya magari ambavyo vimeshatumika. Maduka hayo yapo katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam.
Lazima wanaofanya kazi husika wenye kusimamia usalama wa raia na mali zake walitakiwa kidogo wajitathmini wao katika sehemu moja. Sisi tungekuwa tunafanya biashara ya wizi, hauwezi kuweka bodi kama hii hadharani. Ushaelewa eh? Huwezi kuweka bodi, wewe unaweza kuona Tandale nzima hii bodi zote zimejaa hizi. Mtu hawezi kuweka bodi kama hivi ikiwa ya wizi. Sawa eh? Ila wanasema kwenye msafara wa mamba kenge nao wanakuwepo, sawa? Na hisi labda kwenye wafanya biashara kuna wapo wafanya biashara sio kwa waaminifu. Sawa, huwezi kumjua mtu siri ya mafanikio katika maisha yake.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, anasema wanakabiliana na wizi huo wa vifaa vya magari.
Ukiangalia vifaa hivi mara kadhaa vinachukuliwa nyumbani, ambapo watu wanakuwa wamepaki magari, alafu wakiamka asubuhi ndio wanakuta baadhi ya vifaa kwenye magari havipo. Kwa hiyo kwanza ni kuzuia hali ile isitokee. Hali ile itaweza kuzuilika kwa kuimarisha mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu ni pamoja na wananchi wote kushiriki katika masuala ya ulinzi.
Kimbilio la watu wengi pindi wanapoibiwa vifaa vya magari ni kwenye maduka kama haya ya vifaa vilivyotumika, ambavyo kwa baadhi ya wananchi ndiyo yanayochochea wizi wa magari. Hii ni sawa na kusema nipe nikupe. Anuary Mkama, DW, Dar es Salaam.